Karibu nikualike katika Kona ya Mahaba, kipindi ambacho kitakuwa kinatupatia fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na masuala ya mahusiano. Mimi naitwa Juma Ngoma. Ikiwa ndio kwanza unaanza kunisikiliza, nikuambie kwamba karibu sana, na mimi ni mtunzi wa hadithi lakini vile vile mashairi na mwalimu pia wa masuala ya mahusiano. Channel hii ipo kwa ajili ya kutetea na kulinda maisha yako ya mahusiano. Kwa hiyo tutazungumzia changamoto mbalimbali ambazo unakuwa unapitia katika mahusiano na namna ambavyo basi unaweza tukatatua changamoto hizo. Ikiwa hili ni muhimu sana kwako, tafadhali hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo mbalimbali ambayo nitakuwa na ya upload katika channel yetu hii nzuri kabisa ya YouTube. Leo tunakwenda kuzungumzia hasara za kuishi na mtu asiyekupenda. Kwanza kabisa nafahamu kwamba mara nyingi unapo ingia katika maisha ya mahusiano unakuwa na kitu tunasema matarajio. Unatarajia kwamba mtu ambaye unaingia naye katika maisha ya mahusiano atakupenda kama vile ambavyo wewe unampenda, lakini vile vile kuna vitu vingi ambavyo unatarajia atakufanyia katika ndoa yenu labda au katika mahusiano yale ya uchumba. Mambo huwa yanakuwa hivyo, lakini tofauti sasa zinapoanza kujitokeza, unaona kwamba umeingia katika mahusiano na mtu ambaye sio sahihi, mtu ambaye hakujali, mtu ambaye sio wa, yani hayupo kama vile ambavyo ulikuwa umetarajia. Mwanzo kabisa wa mahusiano mara nyingi unaweza usijue ule undani wa tabia za mtu husika, kwa sababu tu waga kuna tabia fulani unasema ya kuficha makucha, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo unajua, ala, kumbe huyu mtu wangu ana madhaifu fulani, au kumbe huyu mtu bwana niliingia naye tu lakini sio sahihi kwangu. Sasa umeshagundua kwamba huyu mtu sio sahihi kwako na labda hakupendi na wewe umeshaona hilo swala. Sasa kuna hasara gani ambazo utazipata ukiendelea kuwa naye mtu wa design hiyo? Hicho ndio kitu ambacho nakizungumzia siku ya leo, na mimi nimekuandalia hasara pointi 5 ambazo hizi basi utazipata ikiwa tu utaendelea kujihusisha na mtu ambaye hakupendi. Sasa na kupatia hizi ili uweze kujua. Ukishajua hizi hasara, ina maana kwamba utakuwa na uamuzi mzuri wa kuachana na huyo mtu mara moja kabisa, ili usiweze kujikuta katika hasara za namna hii. Hasara namba 1, twende sawa. Nasema kwamba utapungua uzito. Utapungua uzito inamaanisha kwamba utakonda kutokana na msongo wa mawazo. Kuna watu wengine unaweza kuwa ni walikuwa vibonge kabisa kabla hawajaingia katika mahusiano, lakini anapoingia katika mahusiano tu basi unajikuta anakonda, anapungua kabisa. Lakini vile vile kuna mwingine anaweza akaingia mwembamba. Unajua kuna sio kila mtu anayenenepa ananenepa kwa ajili ya raha, wengine wananenepa kwa ajili ya stress. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia mwembamba tu, lakini kadri anavyozidi kuishi na yule mtu, mnashangaa mtu ananenepa. Kumbe anakuwa ananenepa na kitu ambacho tunaita stress, ananenepa kwa msongo wa mawazo. Sio kwamba anapendwa sana, lakini ni kwa sababu anakuwa anatendwa kwa muda mrefu, inatokea anakuwa anakula kupita kiwango. Maanake mara nyingine watu wenye stress au watu wenye msongo wa mawazo Huwa wanahamishia hasira zao katika vitu fulani fulani. Mwingine anaweza akajikuta tu anakula kupita kiasi, muda wote anatamani kuwa anakula kula, hatimaye ananenepa. Kwa hiyo unaweza ukapungua uzito au ukaongezeka uzito kutokana na msongo wa mawazo. Hii ni hasara mojawapo ambayo tunaweza kusema kwamba utaipata ikiwa tu utakuwa unajihusisha na mtu usiyempenda. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kiafya. Hapa unaweza ukapata shida pia ya moyo na matatizo mengine kama hayo ambayo yanatokana na kutendwa mara kwa mara. Hii ni kutokana na wewe kujihusisha na mtu ambaye hakupendi. Sawa. Lakini hasara namba 2 nasema kwamba ni hutopata msamaha wake. Yaani unapojihusisha na mtu ambaye hakupendi, mara nyingi usitegemee kupata msamaha wake. Inawezekana kwamba hata ni kosa dogo tu ambalo umelifanya, lakini yeye anakuwa anahamishia zile hasira zake kwa kuweza kukumbushia vitu vingi ambavyo vimepita. Waswahili tunasema kwamba mavi ya kale hayanuki. Lakini ukijihusisha na mtu wa namna hii utajikuta kwamba mara kwa mara unapokosea kitu kidogo anakumbushia mambo mengi yaliyopita nyuma. Atakwambia unakumbuka siku fulani ulinifanyia hivi, ndio maana uliachwa, labda kama itakuwa ulifikia hatua ya kumsimulia yale maisha yako ya nyuma ya mahusiano. Utashangaa vyote hivyo anakutamkia wewe, unakosa raha, unashindwa kula. Hii ni kwa sababu tu ya hasara ya kuishi na mtu ambaye hakupendi. Anakuwa ni mtu fulani mwenye gubu hivi ambalo linakufanya wewe basi unaweza kujikuta unakosa kabisa raha. Na mahusiano bwana yanahitaji kupata furaha. Sasa kama furaha inakosekana, jua kwamba utakuwa katika wakati mgumu sana. Lakini kitu kingine ni kwamba kila siku nasema utaonekana wewe ni mwenye hatia. Ikiwa hautapata msamaha wake, ina maana kwamba kila siku yeye atakuwa anajifanya kama ni malaika fulani hivi, yani hana makosa isipokuwa wewe tu ndio unakosea. Kwa hiyo utajikuta kwamba unakuwa katika kipindi kigumu sana. Hiyo ni hasara namba 2 ya kuweza kuishi na mtu ambaye hakupendi. Lakini hasara nyingine ambayo utaipata ni kusema kwamba utapoteza pesa. Utapoteza pesa zako. Hii inaweza tukachukulia zaidi kwa upande, ni kote kote ipo, yani upande wa wanawake na upande wa wanaume pia. Kama wewe ni mwanaume utashangaa kwamba huyu anakuwa ni mwanamke ambaye anakuomba hela bila kukuonea huruma, haangalii kwamba kipato chako labda kazi unayoifanya inalingana na kile kitu ambacho yeye anahitaji. Utashangaa unaombwa pesa ya aweze akanunua ma Brazilian hair, zile nywele fulani za bei ghali, nywele ya 500,000, wakati wewe mwenyewe mshahara wako ni 300,000. Lakini sasa kinachokuja kutokea, mtu wa namna hii usipomtimizia kile kitu ambacho anahitaji, labda akakuomba kama hivyo wigi, alafu useme huna hela, atanuna huyo na si ajabu anaweza ikawa hiyo ndio sababu ya yeye kuweza kukuacha mara moja. Kwa hiyo utajikuta wewe sasa unalazimika hata kukopa, unaingia katika madeni makubwa ili mradi tu uweze kumridhisha yeye. Huyu ni mtu ambaye hakupendi, na hii hapa ni hasara nyingine ambayo nakueleza kwamba utaipata ikiwa tu utaweza kujihusisha naye katika mahusiano. Unajua kabisa hakupendi, lakini unang'ang'ania. Iwe ni kama kwa kutokujua, basi utajua pale ambapo utaona anakuomba sana pesa au vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, lakini hajali na wala hakuonei huruma kabisa. Lakini vile vile huwa wanakuwa wakali sana. Wakali sana, yani ukimnyima anakuwa mkali kama pilipili, na inaweza ikawa mwisho wa hayo mahusiano kama nilivyoelezea hapo. Kwa hiyo hiyo ni hasara mojawapo, utapoteza pesa zako. Lakini hasara nyingine ambayo utaipata ni kwamba Utapoteza kabisa ile thamani yako. Yaani itafika kipindi utajiona kwamba wewe si lolote, si chochote mbele yake. Akinuna na wewe unanuna, akiwa na furaha wewe bado unaendelea kuwa katika hali ya unyonge, kwa sababu tu vile vitu vingi ambavyo unakuwa unavitaka yeye anakuwa anavipuuza, na kama anavipuuza basi ina maana kwamba wewe utajiona hauna thamani. Unajua umeshakutana na ambaye